Msimu wa tatu tunakwenda kufeli. Sababu ni nini? Leta wachezaji ambao tunajua wanaweza kucompete na timu nyingine. Tunasema kabisa kwamba mpira unakwenda na bahati, lakini huwezi kutuletea wachezaji ambao uwezo wao ni mdogo. Sawa, unamtoa mchezaji ambaye tunajua kwamba mpaka leo hakuna mchezaji wa Simba aliyofikia goli za Baleke. Msimu mzima ndani ya miezi 6 hakuna mchezaji anayofikia namba ya Baleke. Unatuletea wachezaji gani? Unauza bunduki, unanunua lungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa uchungu, kama mwana Simba, kama shabiki wa Simba, waandishi wa habari nyinyi hakuna mtu asionijua. Ninawapa siku 7, narudia tena, uongozi wangu waachie Simba. Na kuwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, waachie Simba. Situmii nguvu, simhakikishi, simtishii mtu. Natumia lugha laini. Naomba waiache Simba. Siku 7 waende kujitathmini, waiachie Simba.
Samu, tukitoka huko zimekuwa na utani wa hapa na pale. Miongoni mwa kauli ambazo amezizungumzia Ally Kamwe ni ya kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ni pengine labda Simba anatafutiwa namna ya kutafuta makombe ya kuchukua. Tunaona kombe la Muungano, baadaye wanacheza saa 2:15 katika uwanja wa Amani. Pengine labda unaiona hii ndo labda ndo Simba ya kwenda kurekebisha kile ambacho amekikosa katika Tanzania bara, basi waende visiwani wakaende kuchukua hata ile kombe la Mapinduzi. Lihali tunafahamu Azam FC naye pia yupo kule ambaye ana upinzani mkubwa sana na mnyama Simba.
Ally Kamwe yeye anaongea kishabiki. Yule anaongea kishabiki kama msemaji, lakini enzi na enzi kombe la Muungano lilikuwepo. Kwa hiyo ni lazima tuenzi haya mambo yaliyokuwepo. Ukitaka kuongea fact ya mpira lazima nisimame kwenye fact. Siwezi kumfuata Ally Kamwe kitu anachoongea yeye, anaongea kama idara ya habari ya upinzani, anaongea kwa kuvutia klabu yake, lakini kwenye uhalisia hili kombe lilikuwepo. Na wao labda kama watashindwa kwenda Mapinduzi au labda watakwenda kwa sababu zao za msingi ititokee, lakini lazima niheshimu mamlaka zilizopo kwamba Simba na haki ya kwenda kushiriki kombe la Muungano, kwa sababu sisi ni nchi ambayo ina muungano wa Zanzibar na bara. Huwezi kusema kwamba kuna kombe lolote linaanzishwa Zanzibar, Simba Sports Club akaenda kushindwa kwenda kushiriki. Hilo ni kosa, kwa sababu wote wanatumia kanuni zile zile. Nchi yetu inaongozwa na viongozi wetu bora wale wale. Kwa hiyo ni lazima tunashirikiana kwenye sehemu zozote zile, ziwe za kimichezo, ziwe za kisiasa, iwe ni kiuchumi na kijamii. Hivyo mimi kusema kweli Ally Kamwe kwa hapo namkataa.
Unaiona Simba ikifanya vizuri katika michuano hiyo ya Muungano
Yaani siwezi kusema kwamba inaweza kwenda kufanya vizuri au la. Aidha watamchezesha nani, anaweza kwenda kubadilisha kikosi gani.
kwa kikosi walichokuwa nacho?
Sisi hatuwezi kufanya rotation baba. Tulifanya rotation Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Miquissone alikuwa anakwenda kuclick, lakini mwisho wa siku kuja huku Miquissone anatoka kwenye mbao. Kwa hiyo mchezaji ambaye anakwenda kufanya vizuri sio tu umtoe huko na kumleta hapa, pia anaweza akatolewa huko akaja hapa akafeli. Kwa hiyo kinachohitajika ni mchezaji awe na consistency ya kucheza mara kwa mara na kukupa kile kitu ambacho anahitaji. Wewe umemuona Hussein Kazi juzi anatoa boko na tulimuona kabisa Hussein Kazi tukasema ni dogo ambaye anakuja kuwa challenge masinia wakubwa. Na yeye atakuja kutupa tukamwamini aje acheze vizuri mbeleni kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini alikuwa anashindwa kumkaba Aziz Ki kwa discipline. Lakini yote kwa yote mchezo wa miguu ni lazima ufanye makosa na kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi naomba kocha wangu au labda benchi la ufundi wajaribu kutengeneza rotation ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaweza kuja kutupa vitu vizuri kuliko ni wale tunaoamini wakina Saido. Kuna mtu kama mtu anaitwa Charabi Chisambi. Chasambi ni mchezaji ambaye ana energy nzuri ya kuweza kumzidi Saido. Lakini Saido kinachomfavor labda ni experience na uzoefu, kwa sababu ameshacheza mazingira tofauti tofauti. Lakini ukienda kwa compete wale energy, dogo ana energy nzuri sana kumzidi Saido. Lakini mwisho wa siku ni lazima wachezaji wapewe nafasi wale wachanga. Balua tumemtoa kule prison kwa sababu gani sasa? Pale amekuja kuangalia nini? Kaja kuangalia magorofa mjini hapa. Apewe nafasi. Viongozi lazima walalamike, wamwambie yule kocha. Sababu kocha analalamika kwamba wachezaji hawashiki maelekezo yale anayotoa. Umri nao pia ni chachu. Saido akili yake inatamani kufanya kitu, mwili unakataa, maskini ya Mungu. Lakini tuna wachezaji, Karabaka ametupa kitu Zanzibar. Amecheza mechi gani ndugu mwandishi kama leo toka soka acheze Zanzibar? Kwa ni jambo la kutusikiliza sisi kama wana Simba, tusipopaza sauti zetu kujaribu kuongea. Hii ndio fursa yangu mimi ya kuongea na media, najua ujumbe utafika. Naipambania Simba yangu. Kuna watu wananiita mamluki, lakini Mwenyezi Mungu Subhana ndo anajua kama mimi ni nani. Mbele ya hii media naongea kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba kwa asilimia zote.
Vipi labda kwa kitendo ambacho anachokifanya kocha Benchika, kila mchezo, kila nyakati na kila saa anamshikilia Saido Ntibazonkiza mpaka dakika za mwisho.
Pengine watu wengine wanasema Simba ni muda sasa sahihi wa kocha Benchika kuamua kufanya maamuzi magumu. Benchika na Saido Ntibazonkiza, kuna nini hapa?
Ndio maana nasemaje, kabla sijajibu swali lako nirudi kidogo nyuma kwenye kocha wetu Robertinho. Robertinho alikuja na mikakati yake. Alikuja na mikakati yake kwenye kuitaka kuitengeneza Simba Sports Club. Mechi ya Simba na Mbeya City, Robertinho akalimuona kabisa Chama hayupo kwenye fomu. Kuna mtu ambaye anaweza nikamuingiza pale akaenda kunibadilishia matokeo. Wachezaji ni binadamu, anaweza akalala tofauti na vile unavyomjua wewe. Robertinho akafanya sababu ya kumtoa ambaye Chama alitoa assist ile mechi. Muda huo dakika 35 kipindi cha kwanza akamtoa Chama. Watu walitukana sana, watu waliongea sana. Baada ya pale management, kocha akakaa na management akaambia, wewe hawa mashabiki wanamhitaji Chama, Chama ndo roho yao, nenda nao kama wanavyotaka. Chama yeye ndo alikuja kutufelisha mechi ya Morocco, tunacheza na Wydad. Kocha alimuona kabisa Chama alikuwa hana uwezo wa kwenda kuamua ile mechi. Alipogeuka nyuma kukumbuka ile mechi ya Mbeya City, akaona acha niende naye, kwa sababu watu wanampenda Chama kuliko kupitiliza, yani hata siku awe vibaya wao wanamchangilia. Kwa hiyo ninarudi kwenye swali lako. Kocha asiende na matakwa ya management, aende na CV yake na profile yake inavyomruhusu. Nimefurahi juzi nimemsikia sasa sijui hili either liko official au la. Mwekezaji anasema kwamba atakuwa pamoja na kocha kwenye kuleta wachezaji. Mimi nampongeza sana mwekezaji kama atafanya kama aliloliongea, kwa sababu engo ya upigaji pesa inakuja kwenye sehemu ya usajili. Ninamwombea Mwenyezi Mungu hili aliloliongea aende akalitende kweli. Kama atafanya usajili kulingana na kocha mahitaji atakuwa anayetaka, kwamba anamhitaji mchezaji fulani aje kwenye position fulani ili aje kuipa Simba matokeo mazuri. Hatuna mtu wa kuweza kumlaumu baada ya pre-season kuisha. Benchika atatupisha endapo atafeli kwa yale ambayo yeye alipewa uhuru wa kusajili. Sasa hivi unamlaumu Benchika kwa lipi? Ana sehemu ya kujilindia, ana room ya kuweza kudance na kulinga, kwa sababu hii mizigo yote alikuta Simba.
Lakini kina Mangungu walisema hela haijatoka usajili.
Anatudhibitishaje? Ndio maana anasemaje, haya matusi yote uongozi unashindwa kukaa na kutoka front na kuongea na sisi. Tunajua wa mashabiki, uongozi, wanachama mnaumia, lakini tuendelee kuvumiliana. Kuna 1 2 3 tunakwenda kufanyia kazi. Ndio maana ya uongozi. Watu wanatukana zaidi ya miaka mitatu. Hakuna kiongozi yeyote, wote wanaongelea uchochoroni. Toka, omba plesi, ongea, watu wanaumia. Mbona ikitokea misiba, Peji ina posti, inaongea, tunaomba radhi, tunatoa pongezi, kuna 1 2 3. Ndio inavyotakiwa kama kiongozi. Kiongozi wewe ni kama dustbin, shimo la taka, kila kitu utapewa. Timu ikishinda ni ya kwetu wote, timu ikifungwa ni ya kwako. Ndio maana ya uongozi. Uongozi sio kila saa wewe utapewa maua. Utatukanwa, utabezwa, hivyo vyote. Hawa mitume, Mtume Muhammad na Yesu Kristo ni mitume ambayo ndio baadhi ya maumini tunaenda kuwaamini, lakini wote kuna baadhi watu walikwenda kwa fedheha. Yesu Kristo alitemewa mate kwamba wewe sio Muhammad mwenyewe, watu walifanya zambi kutaka kumbeza. Hivi vyote lazima unapotaka kutengeneza kitu cha kweli lazima ujue utapita kwenye nyakati tofauti. Huyu atakutukana, huyu lakini unasimama kama kiongozi. Mimi naipambania Simba katika nyakati zote. Toka nje, ongea. Uongozi mimi nawaomba wavumilie kwa hizi siku 6 kuanzia leo, watu waachie Simba yetu.
Bwana, kumekuwa na taarifa ambazo nyingi zinatambaa katika mitandao ya kijamii, hususan wengine wanakuambia mwanadada Barbara Gonzalez pengine huenda akarejea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Unadhani akirudi anaweza kwenda kuachieve kile kilichokuwepo ndani ya misimu minne katika utawala wake ule ule akiongozwa na Try Again pamoja na Mangungu, ama wanabidi waachie wasafishe kabisa, alafu mwanadada akirudi basi aweze kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi ya vile vya misimu minne iliyopita?
Yaani ukitaka kubadilisha bench au management utoe yote, kwa sababu vitu alivyovifanya Barbara kila Mtanzania alikuwa anavijua. Kipindi kile tunasema kwamba Yanga nayo ilikuwa haiko vizuri. Akija sasa Yanga sasa hivi iko vizuri ndani, uongozi, mashabiki. Yani blaza, sitaki kuongea sana Yanga, acha niongelee Simba.
Kwa sababu hii ni press, nataka niongelee Simba.
Wale waandishi habari hao ndio wanaenda kutuua.
Kwa sababu mimi
Habari wengi yapi? Tumwa.
najua Babla anakuja, lakini sio official. Kama atakuja ni jambo zuri. Uongozi wake kila mtu alishuhudia yule mwana mama alikuja kufanya nini Simba. Tena sasa hivi anakuja upande wa pili, wenzetu wapo vizuri. Sasa ndo anatakiwa aje afanye kazi, apambane na figisu figisu za ndani na nje. Ndo maana ya kuwa kiongozi bora. Mimi nitashukuru endapo yule mama atarudi, kwa sababu kuna vitu alivifanya Simba na kila